Mtita TV, Jina Mtita TV, Jina Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana kwenye uchambuzi hapa. Niko na mzee wa data Ramadhan Mbwaduke, tukienda kuzungumzia pale Simba Sports Club katika kikosi. Msimu uliopita walikuwa na mshambuliaji hatari Leonel Ateba ambaye alimaliza na magoli 13. Simba Sports Club wametangaza rasmi kuachana naye na hivi sasa tayari ameshasajiliwa na timu nyingine tumeona. Why Simba amemwacha Leonel Ateba akiwa na mchango wa mabao mengi katika kikosi cha Simba Sports Club? Mzee wa data niko naye hapa, tunakuja kulichambua hilo na kulichakata kwa pamoja. Pointi ya msingi, komenti yako ni muhimu sana, lakini subscribe YouTube channel yetu kama huja subscribe kuweza kupata chambuzi bora kama hizi kutoka kwa mzee wa data. Mzee wa data Ramadhan Mbwaduke, habari bwana?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, hofu kwako.
Mimi niko vizuri kabisa bwana.
Nami pia niko hivyo.
Mzee wa data Ramadhan Mbwaduke, Simba Sports Club tumeona wameachana na Leonel Ateba rasmi. Na Ateba ni moja kati ya washambuliaji ambao wamechangia magoli mengi pale Simba Sports Club. Why wameachana na Ateba? Kulikuwa na umuhimu wake ndani ya Simba Sports Club. Nini ambacho wamekiona Simba?
Hapa Babu Ali na watazamaji wako ndo vizuri kujua kwamba mabenchi ya ufundi au sema management ya hizi klabu kubwa kubwa kama Wekundu wa Msimbazi Simba huwa wanaangalia vitu kwa undani zaidi. Ndicho ambacho naweza kushawishika kama sehemu ya majibu kwa swali lako. Ni kwamba ukiangalia kwa haraka kama utoka kueleza, Leonel Ateba Mbida ni miongoni mwa washambuliaji waliofunga mabao mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika 2024-2025. Ni kwa sababu alifunga mabao 13, lakini sio hilo tu. Alitoa asisti 4, mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Cameroon. Katika mfumo wa kocha Fadlu Davids wa Simba kwenye msimu uliomalizika 24-25, baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Huyu mmoja ndio Ateba. Alikuwa akicheza na kina Steven Desse Mukwala, Valentino Mashaka eneo hilo hilo, lakini mara nyingi yeye ndo alikuwa anaonekana uwanjani kwa dakika nyingi. Akafunga mabao 13 na hizo asisti 4. Jumla akachangia mabao 17. Simba alimaliza ligi na mabao 69. Kuchangia mabao 17 maana yake kupitia assist na mabao ya kufunga ni mchango wa mabao around asilimia 25, kwa sababu 17 chini weka 69 zidisha kwa 100. Excellent. Kwenye orodha ya wafungaji bora namba 1 ni Jean Shaua mabao 16, namba 2 ni Clement Mzize Walid wa Yanga mabao 14. Kwenye kundi la wachezaji walioshika nafasi ya tatu Ateba yumo mabao 13. Yumo pamoja na Dube mabao 13. Yumo Steven Desse Mukwala mabao 13. Najaribu kukujazia nyama kwa swali lako, inakuwaje mchezaji wa hivi alafu wanamuacha? Ndipo majibu nashawishika kwenye zile small small details, taarifa ndogo ndogo zilizojificha kama ifuatavyo, Babu Ali na watazamaji wako. Ni kwamba unajiuliza kwanza, Ateba alifunga mabao yale baada ya kucheza kwa muda upi, ili kuona anachokizalisha kwenye upachikaji mabao. Maana kama mshambuliaji kinara, matarajio jukumu mama ni kufunga. Ateba alicheza mechi 25. Good, kwa sababu kati ya mechi 30 amecheza mechi 25. Dakika alizocheza 1486. Akapiga mashuti 35 katika mechi 25. Yaliyolenga lango ni mashuti 26, alafu akafunga mabao yale 13, akatoa assist 4. Manake kwanza tunakuja tena, unaongeza kingine, shooting accuracy ya Ateba. Umakini wa kupiga mashuti kwa kulenga shabaha, hapo unagundua ni asilimia 74. Excellent. Kwa sababu mashuti 26 kati ya 35 yamelenga shabaha. Lakini bado tena wanamwacha. Hilo nalo swali unajiongezea, unaniongezea mimi ambaye nakusaidia kukuongezea na watazamaji wako, kwa nini basi wakamwacha? Lakini ukizama ndani zaidi, Simba wana Steven Desse Mukwala. Mukwala naye kama Ateba walicheza kwa kupishana pishana. Mukwala alicheza mechi nyingi zaidi, mechi 28, Ateba mechi chache 25. Lakini dakika za uwanjani Mukwala alicheza dakika chache 1185. Ateba nimekwambia 1486. Kwa hiyo kwa mechi idadi Mukwala nyingi, kwa kutumia muda mwingi uwanjani kutafuta nafasi za kufunga, Ateba alipewa dakika nyingi zaidi na kocha Fadlu Davids. Mukwala akapiga mashuti 37, 21 on target. Kwa hiyo shooting accuracy ya Mukwala iko chini, ni around asilimia 57. Lakini kwenye kufunga naye kafunga mabao 13. Umeshaona hapo utofauti kidogo? Bado nenda zaidi, ambacho hiki sasa ndo kinaenda kuleta majibu kwa nini Simba wamekuwa na jeuri ya kusema Ateba, We safiri tu, kwa sababu ukienda kujiunga na klabu ya Al Shorta ya ligi kuu ya Iraki. Simba wamempa thank you vizuri, hakuna mgogoro, shwari, hamna shari. Kitu gani kimewapa ujeuri? Tuzame tena kwa wawili hao waliokuwa wakicheza kwa nafasi hii ya mshambuliaji kinara. Mara chache chache walikuwa wakicheza wote wawili, yani Ateba na Mukwala. Ateba kwenye mabao yake 13, 6 ni penalty, na tena kuna penalty moja dhidi ya Namungo kule Ruangwa katika uwanja wa Majaliwa alikosa, kama unakumbuka vizuri. Sasa mabao ya penalty ndani ya dakika 90 za mchezo ni mabao halali safi tu, wala hayana tatizo, kwa sababu sio wote wenye kipaji cha kuweka mpira wavuni kama wapigaji penalty. Kwa hiyo yeye kufunga mabao 6, maana yake kwenye open play kafunga mabao 7. Sasa hapa ndo tuzame zaidi kwenye kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa mfano, ukitaka kujua sasa nani kafunga mabao mengi kati ya Mukwala na Ateba, kwenye idadi ya mabao wote mabao 13, Ateba katoa na assist 4, Mukwala katoa assist 3. Ateba mchango wa jumla mabao asilimia 25, Mukwala asilimia 23. Jeuri inaanzia hapa. Mukwala katika mabao aliyofunga 13 hakuna la penalty. Sasa katika kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara, mkilingana mabao, kwa mfano nataka kuangalia nani mfungaji mzuri, tunakwenda katika sura ya 3 ya kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2000, toleo la 2024, ambayo ni kwenye ukurasa nadhani wa 19. Sura ya 3 kwenye kifungu ni sura ya 3 kanuni ya 11 kifungu cha 13 kuna 1 mpaka 4 kinaelezea. Hii ya sura ya 3 katika hii kanuni ya 11 inazungumzia vikombe na tuzo. Sasa hiki kifungu cha 13 1 mpaka 4 kinaelezea pale ambapo wachezaji wanapolingana kwenye kufunga mabao, nani anachukuliwa kwamba ndio top kuliko mwingine. Mkilingana mabao, inaanza kuangaliwa mabao ya penalti yapo. Kama yapo, basi haya yanaweza akaseparate, yakamfanya nani awe juu, yakatenganisha nani awe chini ya mwenzake. Kwenye kanuni hii inaeleza yakilingana, unachukua thamani ya bao moja la open play kwenye mchezo wa wazi, sio mkwaju wa penalty. Bao moja thamani yake ni pointi 2. Bao litokanalo la mkwaju wa penalty ni pointi 1. Kwa lugha nyingine hapa sasa utapata mshindi ni nani. Ateba mabao 6 ya mikwaju ya penalty. Maana yake katika mabao 13 mabao 7 hayakuwa ya penalty. Kwa hiyo mabao 7 unazidisha mara 2 unapata pointi 14. Yale mabao 6 ya penalty ni pointi moja moja, itakuwa pointi 6. Jumlisha 14 zinakuwa pointi ngapi? 20. Unaweka kando. Tunamwangalia Mukwala. Mukwala mabao 13. Hakuna la penalty. Bao moja pointi 2. 13 mara 2 26. Kwa hiyo Mukwala ana pointi 26, Ateba pointi 20. Hii inaweza ikawa sababu pia kwa jeuri ya la. Kumbe Mukwala ndio golgeta mzuri, ndio mmaliziaji mzuri. Umeshaona hapo? Hii inaweza ikawa imechangia kwa namna moja ama nyingine. Lakini la pili inaambatana na hilo hilo. Simba wamemsajili Jonathan Sowah kama mshambuliaji kinara vile vile, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana ambaye tukimweka kwenye vipimo hivi, alipokuwa Singida Black Stars katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye kacheza mechi 14, maana alijiunga na Singida Black Stars kwenye mzunguko wa pili. Dakika 1124. Kacheza dakika chache kuliko Mukwala alicheza dakika 1185, yeye dakika 1124. Kwa unaweza kaona wametofautiana dakika chache. Tuchukua 85 toa 24, ndio jawabu la tofauti ya dakika walizocheza uwanjani kati ya Mukwala na Sowah, kwa sababu 1185 toa 1124. Nadhani unanielewa vizuri Babu Ali. Lakini Ateba dakika 1486. Yeye kwenye mechi 14, Mukwala mechi 28, Ateba mechi 25, akiwa na Singida Black Stars akafunga mabao 13 baada ya kupiga mashuti 32 tu. Mukwala mashuti 37, Ateba mashuti 35, yeye mashuti 32. Kwa mashuti 32 ambao ni shooting accuracy ya asilimia 50, kwa sababu katika yale mashuti 32, 16 yalilenga shabaha. Alafu akafunga mabao 13. Katika mashuti 16 aliyopiga, matatu tu ndo hayakuzaa bao. Sijui unaelewa vizuri? Ni vipimo vya kutisha kwa mshambuliaji. Lakini ndani yake na yeye ana mikwaju miwili ya penalty, ana penalty moja kakosa. Kwa hiyo tukiweka kwenye point sasa, mabao ya Sowah itakuwa 13, ukiondoa mawili ya penalty ambayo ni pointi 2, yanabaki mabao mangapi? 11. 11 mara 2, kwa sababu tumesema goli moja kwenye open play ni pointi 2, unapata 22. Jumlisha na zile 2, 24. Kimehesabu, ukizama small small details, Kwa tafsiri ya kanuni hii nilotoka kuelezea, sura ya 3 kanuni ya 11 kifungu cha 13 kuanzia 1 mpaka 4 kinachoelezea juu ya tuzo na vikombe, vikombe na tuzo. Hii nayo inaweza ikawa imechangia kwamba la tuna golgeta mzuri zaidi anaitwa Jonathan Sowah yupo, umeshaona, ambaye uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, tunasema goal conversion rate, kitendo cha kupiga mashuti 32 akafunga mabao 13, tunazungumzia hapa around asilimia 41 ya nafasi akipata anazibadilisha kwa mabao Jonathan Sowah. Pengine hili nao limechangia kwa pajeuri, wakaona Leonel Ateba Mbida, tuko offload tu, wewe nenda tu kwa maisha mazuri kwako, kwa career yako kudevelop, kukua zaidi, na sisi tuendeleze kutimiza mipango yetu chini ya kocha Fadlu Davids ambaye anakuwa na Jonathan Sowah, anakuwa na Steven Desse Mukwala, lakini kijana wa Kitanzania Valentino Mashaka naamini bado yupo kwenye vitabu vya Simba vyovyote itakavyokuwa, lakini wanajua kwa washambuliaji wawili kwa mfumo wa kocha Fadlu Davids wanaona wanaweza kapiga hatua, na hasa kwa kuzingatia kwamba uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni wa juu. Kumbuka Babu Ali, pamoja na yote haya, kwa makocha angetamani awe na Ateba, angetamani awe na Mukwala, angetamani awe na Jonathan Sowah, alafu mwingine yote ukimtaja akiwa bora angetamani awe naye. Wanatosha kabisa kumpa jeuri mwalimu Fadlu Davids, kulipa jeuri benchi la ufundi la Simba kwamba Ateba safari njema, ingawa wangekuwa naye na kwambia hii ni tabia ya makocha, huwa wanapenda kuwa na wachezaji wazuri as many as possible, kwa idadi kubwa tu, ili awe na mawanda mapana ya kuchagua nani aanze kwa mfumo upi. Lakini madhara yake kama Ateba angekuwepo, maana yake wakati mwingine ushindani huu unaweza kuleta matokeo hasi, kwa sababu wanasema kwenye Kiswahili mafahari wawili hawakai zizi moja. Sasa hapa panakuwa na mafahari wengi. Steven Desse Mukwala mchezaji wa kimataifa kutoka Uganda, lakini Jonathan Sowah mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana ashathibitisha ubora, ana uzoefu, ashacheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi akiwa na Medeama, ametoka katika ligi kuu ya Libya Al Nassr, si ndio? Lakini wote hao wawe pamoja, manake wakati mwingine ushindani ni mzuri, lakini unaweza ukaleta matokeo hasi endapo ushindani unakuwa umepitiliza, kwa sababu wote ni bora ambao kila mmoja angetamani aanze kila siku. All in all, Leonel Ateba Mbida angekuwepo pengine kwa Fadlu Davids angefurahi zaidi kuwa na wachezaji wengi, lakini kwa wale waliopo wanatosha kabisa kuifanya Simba itimize mipango yake kwa msimu wa 2025-26 ambayo ni pamoja na kuwania taji la ligi kuu Tanzania bara, kuwania kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ligi ya mabingwa barani Afrika ambao wanaanza kwa kucheza dhidi ya Gaborone United, wekundu wa Gaborone, maana nao ni wekundu kama Simba, lakini pia kwenye michuano mingine watakayoshiriki kwa msimu ujao 2025 2026. Bila shaka kwa walichokifanya Simba wanaamini wanakwenda kutatua tatizo la uwekaji mipira wavuni, yaani kwamba ujio wa Jonathan Sowah na uimarishaji wao katika eneo la kiungo cha ushambuliaji, kuwapo kwa kina Mohamed Bajaber kuja kuongeza chachu hapa na wengine waliopo, kukiwepo na kina Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Dennis Prosper, wanaamini Simba miongoni mwa watakayofanyia kazi vizuri ni pamoja na kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika walifika fainali kwa kucheza dhidi ya RS Berkane, wakafungwa matokeo ya jumla ya 3-1 katika michezo miwili ya fainali. Lakini kwa ujumla ni Simba ambayo katika michuano ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ndio timu iliongoza kutengeneza nafasi nyingi za kufunga wakipiga mashuti 180, lakini wakafunga mabao 12. Uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa around asilimia 7. Bila shaka kwa mabadiliko yote waliyofanya, hata kwa kuondoka kwa Leonel Ateba Mbida, matarajio ni kuona Simba wakiimarisha zaidi eneo la kubadilisha nafasi kwa mabao, kwa sababu hawakuwa wakijitendea haki katika baadhi ya mechi kwenye msimu uliomalizika 2024-2025. Lakini changamoto pamoja na matarajio makubwa hayo ya kuachana na Ateba, lakini na Jonathan Sowah akiwa anaungana na Steven Desse Mukwala na wachezaji wengine, ni kwamba wakati mwingine ni kusubiri kuona. Ateba ameshathibitisha katika mechi alizocheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwamba akipata nafasi anazitumia zikiwemo za mikwaju ya penalty. Jonathan Sowah akaonyesha uwezo mzuri sana Singida Black Stars na kwingine alikotoka. Hawajathibitisha ndani ya Simba, kwa sababu sio mara zote mchezaji akitoka kufanya vizuri eneo moja basi na lingine pia afanye vizuri. Anaweza kufanya vizuri eneo A, eneo B aka prove failure, akachemsha. Na kinyume chake pia ni sahihi. Mchezaji anaweza akawa hajafanya vizuri sana katika timu A, akaenda timu B akafanya vizuri zaidi, na mifano iko mingi. Kwa hiyo inawezekana Jonathan Sowah walifanya vizuri alikotoka, Simba wakafanya vizuri zaidi pengine kuliko walikotoka, lakini pia inaweza ikawa kinyume chake. Yote ni swala la kusubiri.
Wa data kile ambacho amekizungumza Simba kuachana na Ateba, small small details zimeweza kufumbua kile ambacho Simba wamekifanya pia kuelekea usajili wa msimu unaofuata 2025 26. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata mambo mazuri kama haya.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.